Chairperson, 7 members appointed by Parliament, and a woman and a man appointed by Parliament from the persons who are experienced in public affairs. All right, let's continue with our coverage. And less fortunate parents are asking the government and well-wishers to come to their aid to ensure that their children set to join various secondary schools across the country are admitted to forestall a crisis at Kanagoni village in Magarini sub-county, Kilifi County. One such parent is Kazo Karisa Wanje, who says her twin daughters may be wasted away in the event they fail to join Mwasere Girls High School in Taita Taveta County. Her daughters Mary Kulola and Esther Wanyinya sat their Kenya Certificate of Primary Education at Bandacho Primary School in Marereni area and scored 363 and 369 marks respectively, and they all received calling letters to join Mwasere Girls. However, their dreams to become a doctor and surgeon respectively may remain just that, since they failed to report to their school on the 6th of February. They told journalists that they fear losing out on secondary school if they fail to get help.
Mwasere, lakini ilikuwa tunafaa turipoti shule tarehe 6, lakini wazazi wangu walikuwa hawana pesa, ndio maana sikuweza kufika kwa wakati ufaao.
Ilikuwa inahitajika nifike tarehe 6, lakini kwa nyumbani ilikuwa tuna wazazi wangu hawana uwezo wala hawana pesa. Sisi kuripoti hiyo tarehe 6 na sasa bado tuko hapa.
Navyotarajia mimi ni hawa watoto wangu awe wataenda shule. Watoto walipita vizuri, kang'ang'ana viwi. Bwanangu naye amefanya kutafuta vibarua, hata hivyo ameenda. Nikitamani sana kama vile leo nipate tu msaada ambao watoto wangu wanaweza enda shule. Kaona yule shemegi kasema, jamani, nitasaidiwaje mimi ili watoto wangu vile wamepita na watasomaje? Nikawa ni kilio changu cha moyo wangu siku na mchana, watoto wangu watasaidikaje?
Kuna watoto wengi sana ambao walipita mtihani ambao waliitwa shule za kitaifa na za ngazi tofauti tofauti, lakini wazazi wao kulingana na hali ya uchumi ya huku Kanagoni hawajaweza kuenda shule. Ombi langu hasa kwa serikali na mashirika ya kibinafsi ni kwamba wakaweze kujitokeza, waweze kuwasaidia hawa watoto ili wakaweze kujiunga na shule zile ambazo wameitwa, ili wakaweze kusoma kama watoto wengine na wakaweze kutimiza ndoto katika maisha yao.
And a Migori abled differently girl is pleading with well-wishers to help her fund her sister's education. Gemma says that she has struggled with a little disability funds to cater for her sister's educational supported her while in primary and fears she would not afford her secondary fees. Her wish is to have her younger sister continue with education, as she believes she's the one who could get the family out of poverty. Additionally, Margaret says that the challenging situation at home did not provide a conducive environment for her sister's education, leading to her poor performance in the recently released 2022 KCPE results. Although she is optimistic that if she gets a good support, she will succeed in her education. Gemma is the firstborn in a family of four and was born with a congenital limb malformation. Despite her condition, she has been the breadwinner for the family as her mother, a single parent, is ailing.
Alikufa mwaka wa 2006. Sasa tulibaki tu na mama, na mama pia hajiwezi. Mama ni mgonjwa, kifua inamuuma, miguu zinamuuma, hata kufanya kazi hata kidogo hawezi. Sasa mimi pia ni mlemavu, siwezi kufanya chochote. Nilikuwa nataka dadangu aende shule ya boarding school kwa sababu changamoto yenye iko nyumbani kwetu nyingi sana. Sometimes hakuna chakula, akikuja lunch chakula hakuna. Pia mimi vile naweza kumsaidia hakuna. Mimi pia ni mlemavu na nilikuwa bado naenda shuleni, hata bado sijapata mahali pa kukaa. Na mama pia ako pale, yeye pia ni mgonjwa, hawezi fanya hata kitu, hata kutembea tu na ndizi hata hawezi, kifua yake ni mbaya.
Miguu zake pia zinamuuma. Sasa nilikuwa naomba mwenye anaweza kumsaidia dada yangu aweze kwenda shule ya upili na akuwe boarding school ili asipitie changamoto zenye alikuwa anapitia akiwa primary school.
Right, let's now continue with our coverage. And a soapstone industry in Gucha South Sub-County has been diversified to make economic sense to the residents. The industry has switched to wood carving rather, whose artifacts similar to those from the unique soapstone are exported and sold in and out of the country. But those in the soapstone business say that they will not abandon this.